Lakini leo vizuri niongee na waimbaji wa mkoa wa Songwe, waimbaji wa mkoa wa Songwe wanaofanya vizuri. Bwana, hawa ni waimbaji wa mkoa wa Songwe baadhi, lakini wako wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Naam. Amen mtumishi.
Unajisikiaje bwana?
Mimi najisikia safi, Waswahili wanasema najisikia barida.
Barida.
Ya.
Kuna nyimbo moja ina trend sana mtandaoni, ile nyimbo naipenda sana, unaweza ukaipiga kidogo hapa.
Ya.
Ile nyimbo anasema
Kuna jambo nataka nizungumuze, limenisumbua kwa muda mrefu.
Bwana muonyeshe vizuri hapa, njoo kwenye huku, sogea hivi.
Kuna jambo nataka niliseme, limenitesa kwa muda mrefu.
Anaitwa Simwinga huyu.
Kuna hali nimekutana nayo, kuna mambo nimekutana nayo. Ukitaka kuipata hii ngoma unaipata pale YouTube.
Mkoa wa Songwe bwana anatambulika sana. Wewe ambaye mwimbaji hujamjua huyu jamaa, bwana mimi nakusikitisha sana. Lakini bwana tarehe 7 mimi natamani uwepo pale katika viwanja vya FCC Free Church.
Na umesema kuna nini? Maana umeniambia tu juu juu.
Ni FCC wanameandaa semina kubwa ambayo itafanyika pale kwenye viwanja vyao vya, ukifika pale stendi ya zamani kama kabla hujashuka sasa, achana pale ambapo tulikuwepo zamani, tupo papya ambapo ni pakwetu.
Yes. Kanisani pajua, kanisani pajua. Kuna sehemu nyingine tena.
Ehe, ukifika tuta la pako unakunja kishoto, unaangalia mnara.
Okay. Lakini Jumapili ya wiki ijayo ya kuanzia Jumatatu ya kesho ninapokuja nakuja wapi? Kwa sababu nilikwambia pia nakuja kanisani kwenu.
Baba nakukaribisha.
Nakuja pale pa zamani au nakuja?
Njoo papya pa kwetu.
Basi tutawasiliana mtumishi.
Bwana, niko na Simwinga hapa. Huyu jamaa anafanya vizuri sana kwenye mziki wake.
Naam.
Kama hujampata vizuri kwenye mitandao ya kijamii, hebu mpate, andika Christopher Simwinga, Jabali la Yesu.
Simwinga.
Huyu ndio Jabali la Yesu, ukiangalia mwili wenyewe uko vizuri.
Yeah. Yes.
Bwana, nimekutana nao leo live, niko naye live bila chenga. Bwana, tunakutana naye kwenye mitandao, lakini leo ninapiga naye story mbili tatu.
Yes.
Lakini wewe weka comment, nyimbo gani ambayo unaipenda unatamani, nyimbo inakuburudisha unapoisikiliza, iweke hapo, andika kwenye comment yake ili uipate bwana.
Yes. Usisahau kuna wimbo mwingine unaitwa Punguza Maringo.
Lakini nyimbo mimi naipenda nyimbo moja inasema hatufanani, hatufanani.
Yeah.
Ile ngoma mimi naikubali sana.
Ni nyimbo nzuri, iko pale YouTube na video yake ni kali sana, wimbo audio ni tamu, video ni tamu.
Ndio.
Kwa hiyo nikukaribisha sana mtazamaji uingie pale mjini YouTube.
Bwana. Ndio.
Yeah.
Bwana, kwenye mitandao ya kijamii yote andika Christopher Simwinga.
Yes.
Ukiweka YouTube Christopher Simwinga, Instagram Christopher Simwinga.
Simwinga. Yes. Christopher Simwinga. Christopher Simwinga.
Na WhatsApp pia unampata kwa namba hapo.
Christopher Simwinga. Ila mitaani inajulikana kwa jina la Jabari la Yesu.
Bwana, Jabali la Yesu.
Yes.
Bwana, mimi nimefurahi sana kukutana na wewe. Lakini hapa tulipo tuko kwenye tamasha la nani?
Tuko kwenye tamasha la kaka yetu anaitwa Boaz Watson.
Lakini pia natamani ungeongea neno la mwisho kwa mtu ambaye anakufuatilia, unamwambia nini?
Yeah. Mimi niseme tu kwamba sisi kama waimbaji tunapenda sana kudumisha upendo.
Ndio.
Na ndio maana umeona huku nyuma kuna waimbaji wenzangu huku. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuonesha kanisa, mtumishi wa Mungu, watu walione kanisa.
Ndio.
Ya, hilo ni kanisa la kina Boaz Watson. Tumekuja hapa ni nje kidogo ya mji wa Tunduma. Yes. Kwa hiyo mimi niseme tu wadau ambao mnatufuatilia kila siku, tunaomba mtusapoti jamani. Hatuna wadhamini, wadhamini wetu ni nyie. Tunapokuja kwenu tunawaomba hapa kuna tamasha au kuna sherehe yoyote, tunaomba tu mfike na muhudhurie.
Amina.
Ndio.
Amina. Lakini kuna waimbaji fulani wamekuja hapa Tunduma hivi karibuni na wakaweka kiingilio 20,000.
Ndio.
Wewe unaambia nini hawa ambao waimbaji wameweka? Ni waimbaji wa nyimbo za Injili, lakini katika kuingilia kwao wameingilia kiingilio 20,000 ndo nawaona.
Yao.
Wewe unaambia nini?
Okay, sijapata kulisikia tangazo, lakini nasema ni jambo zuri. Hata kama ataweka 100,000 kwa sababu ni utukufu wa Mungu. Wanasema Biblia inasema mali na fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Kama mwimbaji ameweka kiingilio kikubwa, ni vile ametumia brand yake pia ni kubwa.
Bwana Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana.
Bwana, nimepata kitu kimoja kikubwa sana. Bwana, kila kitu ni fedha. Kwa hiyo unaposikia mwimbaji anasema jamani njoo nitunze hata kidogo, basi nenda kashiriki. Na YouTube andika Pastor Willy Mbwilo ili kuipata hii clip. Mungu akubariki sana sana.
Ziwa.
Utanambia nini kuhusu huyu mwamba, huyu mwamba, huyu mwamba?
Mwamba wangu ni Yesu, mwamba wangu ni
Na anafanya vizuri katika mkoa wa Songwe. Naye nimekutana naye, ni mmoja wapo ambaye anafanya, mimi nasema Papa Steve.
Yes.
Niko naye live. Eh bwana, unamwambia nini ambaye anakufuatilia kwenye mitandao ya kijamii na anafuatilia zile nyimbo zako?
Cha kwanza ni washukuru wote ambao mnafuatilia peji ya mtumishi wa Mungu. Namuona sana TikTok.
Amin.
Vya Kuziwa, nakuona sana TikTok, unahamasisha vizuri makanisani, mikutano, ukiwa unafyatua tofali, ni mtu ambaye anahamasisha sana, namfuatilia sana. Kwa hiyo jamani, tuendelee kumuunga mkono kwenye peji yake, namna ya kumfollow na kucomment pale. Nimefurahi, ni siku nzuri kukutana na mtumishi wa Mungu Vyakuziwa. Nimefurahi sana. Kwa hiyo Mungu ambariki sana.
Amina. Eh bwana, niko na Papa Steve kwenye mitandao ya kijamii. Ukitaka kupata nyimbo zake andika Papa Steve, au kuna jina lingine ambalo umeliweka?
Hapana, hapana, hapana.
Ni lile lile Papa Steve. YouTube andika Papa Steve. Lakini mimi natamani uniambie kitu kimoja, na pia kuna mtu anakusikiliza na kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii na huwaga mwingine anajiuliza huyu jamaa anatokea mkoa gani? Muona ni nani? Hebu tutaje majina yako.
Kwa majina yangu naitwa Papa Steve, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, niko Songwe Tunduma. Yaani hapo kwa Pastor Isaac Chambo.
Kwa Pastor nani? Bwana, kuna waimbaji wengi ambao saizi hawana baba, yaani wapo kila makanisa wanaluka. Wewe unaambia nini wale waimbaji?
Ni makosa makubwa sana. Yaani mwimbaji kama hauna baba, hauna madhabahu ambayo inakulea, ambayo inalea ile huduma yako, unakuwa unakosea sana. Inatakiwa mtafute baba ili huduma yako izidi kuombewa, izidi kuwa kubwa zaidi.
Amina. Lakini kuna hapa katikati imefahamika kwamba kuna waimbaji yani hawamalizi, hawasikilizi neno, yani wakishaimba tu wanaondoka. Wale nao pia unawaambia nini?
Hawa wanakosea. Mojawapo ni pepo kubwa sana, takiwa kuliombea.
Amina.
Yes.
Na ikiwa kama mwimbaji mkubwa sana ambao unafahamika hasa katika mkoa wa Songwe, nini ujumbe kwao kwa ambao tayari wameshaanza kuchafua waimbaji ambao nyinyi ndio wakubwa?
Tunawaomba sana hiyo tabia waiache, kwa sababu si tabia njema. Unapokuwa unaimba unakuwa unatoa ni kama unatoa, tunasema nini, huduma, unatoa huduma. Kwa hiyo kama watu wanaisikiliza huduma yako, pia na wewe unatakiwa uisikilize huduma ya watu ambao wanaitoa.
Watu wengi wanafanya tamasha, matamasha, makongamano, lakini watu wamekuwa washiriki, na hasa unakuta kama kanisa kama hili, mtu unapofanya tamasha lako, watu hata wa kanisa hilo wanakukimbia.
Yeah.
Je, kwa nini hii inatokana nini?
Hii inatokana na mtu mwenyewe mwenye tamasha, unakuta sio msapotiji.
Ndio.
Kama usapoti matamasha ya watu lazima uwe na anguko kubwa, lakini kama unasapoti matamasha ya watu lazima watu waende sambamba na wewe.
Ndio.
Mfano kama wewe Vyakuziwa, mimi nakufahamu ni mtu ambaye unasapoti sana, unaona.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukiwa na tamasha ni lazima watu watafika, lakini kama usapoti, changamoto lazima itokee.
Amina. Kwa kuna waimbaji ambao wamejitoa kabisa mkoa wa Songwe, wewe unawajua ambao tayari hatuwaoni kwenye matamasha makongamano kama haya, unawaambia nini?
Si tabia nzuri, kwa sababu ni watu ambao wanafanya huduma, inatakiwa wao wanakuja ili kesho naye akifanya tamasha tufike.
Eh bwana, niko na Papa Steve, lakini mimi natamani kukaribishe sasa rasmi tarehe 7 mwezi huu wa 7 tutakuwa na semina kubwa pale na mhubiri anaitwa JJ Luiza, na mimi unamfahamu, ni mwimbaji wa mkongwe wa muda mrefu, na tumemwalika ndo atakuwa mhubiri kwenye ile semina, lakini natamani sana na uje ukilindimeshe pale.
Yes. Yeah. Yeah. Amina, amina, amina. Kiukweli tutafika bila kukosa, tutaimba Mwamba, tutaimba Wale Wale, tutaimba Umetenda.
Amina, amina, amina.
Tuna nyimbo nyingi sana tutaimba siku hiyo.
Eh bwana, watu wa FCC mnaonifuatilia muda huu, tutakuwa na Papa Steve tarehe 7 na mimi nimemfuata mguu mguu mpaka nimekutana naye.
Yes.
Eh bwana, nakukaribisha sana, usiniangushe.
Amina. Barikiwa sana. Ziko YouTube. Yaani YouTube, TikTok, andika tu Papa Steve utazikuta ziko pale.
Yaani huyu Papa Steve popote ukishaandika na nyimbo zake tunasikiza mtandaoni sana.
Facebook. Yeah.
Wategemee nini watu ambao wanakufuatilia?
Wategemea mambo mazuri. Kama mwaka huu nimejipanga, nina wimbo mzuri sana unasema kwake Yesu ni salama, bado sijautoa na plan ya kuitolea video amazing sana. Kwa hiyo kitu kizuri kinakuja.
Kitakuja kuja. Eh bwana, kama kawaida.
Asante sana.
Eh bwana, nimeongea na waimbaji baadhi kidogo sana, lakini nategemea kwamba wewe utafanya vizuri pale ambapo unaingia kwenye akaunti zao na una comment na una subscribe. Ukituma ujumbe mtu anauona anasema fulani ananisupport, lakini pia wenyewe waimbaji ambao mnafanya vizuri lakini amsupporti waimbaji, hebu supportini. Unaposikia tamasha basi nenda kamsupporti mwingine. Bwana, tuingie kanisani tujue kuna nini. Lakini wewe unanifuatilia, andika Pastor Willy Mbwilo. Kama hii clip umeiona Facebook au umeiona TikTok, andika Pastor Willy ukiingia kule mjini YouTube. Mungu akubariki. Endelea kunifuatilia nikuletee vitu vingi, lakini kumbuka tarehe 7 mwezi wa 7 2026 tutakuwepo na JJ Luiza live pale Tunduma FCC Free Church. Tunakaribisha sana. Kwa hiyo ambao unatufuatilia, usiache kutufuatilia baba, endelea kutufuatilia. Mungu akubariki.